Kweli kweli, mnyama Simba, Simba Queens wanabeba ubingwa, lakini tetesi za usajili ni nyingi kweli kweli, zikimhusisha Fiston Kalala Mayele kwamba huenda akatua kunao katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Tuko na mwindo wa Simba, karibu tuzungumze naye. Kwema ndugu yangu?
Kwema ndugu yangu, nimefurahi kukuona Ngwale, baada ya siku nyingi.
Uko vizuri? Ah, muda mrefu.
Eh bwana, ndugu yangu, poa kabisa, safi kabisa.
Uko vizuri lakini mambo yanaendaje? Bana, tetesi ni kwamba Fiston Kalala Mayele huenda akatua kunao katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Umezipokeaje hizi taarifa ikiwa kama ni kweli na inawezekana kweli?
Unajua Ngwale, huu wakati sio wakati wa kufuatilia usajili. Sasa hivi tuko kwenye wakati wa kutafuta ubingwa. Mimi naomba niwaambie wanasimba hilo kwamba unajua, hayo tetesi, hayo maneno maneno ya Mayele nini, hayo tuachane nayo sasa hivi. Sasa hivi hayo masuala ya usajili tuachie viongozi wetu, tumwachie mwekezaji wetu, lakini sisi washabiki na wanachama tusipotee kufocus kwenye usajili wakati ligi bado haijaisha, tunapigania ubingwa. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo inachotakiwa sasa hivi focus yetu iwe katika kutafuta ubingwa, kupigania ubingwa. Je, huu ubingwa tunaupataje? Sisi washabiki na wanachama ndio kazi yetu. Sisi ndio tunasema mchezaji wa 12. Sasa tusianze kupotea njia. Usajili, masuala ya usajili yatafanyika, wanahusika ni viongozi wetu, ni waelewa, wanajielewa kwamba watakachofanya watafanya kitu cha uhakika kwa ajili ya Simba. Lakini sisi washabiki na wanachama, hizi tetesi zisipoteze kupigania ubingwa. Focus iwe kwenye ubingwa. Je, ubingwa huu tunaupataje?
Yeah.
Sisi wanachama na washabiki tuna mchango mkubwa katika kuchukua ubingwa Simba. Hayo ni maoni yangu.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Pengine unafikiri kama inakuwa ni kweli, tukiongea uhalisia, Fiston Kalala Mayele mnyama Simba anaweza kumlipa mshahara, kwa maana ya kwamba kule alikuwa anapokea pesa ndefu sana, na ukiangalia vilabu vyetu the way anavyolipa Simba Sports Club, ni kweli wataweza?
Unajua wale, sisi Simba kama taasisi ya Simba tukiamua, niwe mkweli, tukiamua kwamba huyu tunamhitaji, uwezo huo tunao, tuna mwekezaji Mo ambaye anajielewa, yeye anaweza kavunja benki, lakini mradi je, tukimleta Mayele ataendana na falsafa ya Simba?
Ah, Benchika alikuwa analipa pesa ndefu.
Je, kocha au technical bench inamhitaji Mayele? Je, kwenye kikosi atafaa kuingia? Hivyo vitu ni muhimu. Unajua Mayele tusimzungumzie au tusimwimbe wa.